Talk about something here. For people who think that you unatukana mtu ati amezeeka, if you think that is an insult, you must be very shallow. Yani, your brain must be empty from here to here. Na kama hutaki kuzeeka, ambia tu Mungu akuchukue tu saa hii. Usiwahi zeeka, kwa sababu yani nafikiri utazeeka na mashida nyingi sana kwa maisha yako. So
Kwanza vizuri. Oh.
habari ndio hii.
Yes, that is Esther Musila. Eh? One and the only bibi ya Guardian Angel. So watu wangu, acheni tu tuende moja kwa moja mpaka kwa comment section tuone reaction za watu cause yo watu huwa wana react kwa huyu mama vibaya sana. For me I love her. Acheni tu tuone comment za watu. So kuna mwenye anasema hapa hata sauti umezeeka, siri gani macho ni black. Aha, mwingine anasema sasa umezeeka na hutaki ukweli. Mwingine anasema achana na kijana wa wenyewe aoe lika yake, bure kabisa. Mwingine anasema the pain in her voice, kuzeeka si vibaya. Aha, mwingine anasema na mbona usikie vibaya na umezeeka, si ukubali tu, unataka tukuite mtoto I say. Mwingine anasema kwa nini uolewe na kijana mdogo, tafuta rika yako. Ai bana, sasa si wao ndio wanapendana, si wao ndio wanapendana, shida yako ni nini? Mwingine anasema shida si kuzeeka, shida ni kukurwa sipoto na mtoto. Oh my goodness. Haya, mwingine anasema if you see her responding to this way it hurts her behind the scene. Wacheni uongo, uongo. Me like hata huwa unajua watu wengine people they talk and pia lazima aongee ndio pia nyinyi muendelee kuongea. That is the truth, okay? Huyu ni mtu wa social media. Sometimes you have to respond to keep people talking about you. Yeah. Si ati ina mnini daddy's girl, si ati ina mheart, ah? Si ati ina mheart. She's happy. Mm? Unaona wale kule venye wanakula vizuri, yani wanakula mayai ya kuku. Yani kuku ni wanatoka kwao. These people, unaona ile life yenye wanakaanga. And let me tell you guys, there is no beautiful life kama kukaa kwa farm. It's very beautiful. Yani ukiamka tu unasikianga sauti ya ng'ombe, mbuzi. Yani wewe uko tu pale, uko kwako. Si nyumba za kukodisha, uko tu kwako umetulia. Eh? Unasikia sauti yenye unasikia ni ya mbuzi zako, ng'ombe zako and aya, ukienda hivyo unakata ndio ndizi, ukienda hivyo unatoka na paipai, ukienda hivyo unatoka na machungwa kwa shamba lako. It's a very beautiful thing. Ah, huyu mwanamke hana stress. Alafu tena jioni yake, anagongwa kitu na kijana. He he, mtasema nini? Ndio wanawake wengi. Nyie mko pale hata hamna watu wa kuwapenda. Sasa bona Esther mnasikia wivu, eh? We uko pale hata una mtu mwenye anaweza akakupenda hata siku mbili, anakupenda siku moja, siku tatu, cause you are not hard working, cause una rako, una chako, anakuacha. Mm? Just see now Guardian Angel venye amekaa na huyu, amekaa na yeye miaka mingapi na mko tu pale mnaongea, mkigoja ati Guardian Angel ataachana akuje awaoe. Hakuji ng'o, hakuji ng'o. Na unaona watu wenye wanaongea hivi, mtu anakaa kwa bedi sita, eh? Anakaa kwa bedi sita Mathare. Hata Mathare kuna bedi sita ama ni single. Mwingine anasema waambie mama wasikuletee kabisa. Mwingine anasema shida si kuwa mzee, shida ni kunyonyesha mjukuu wako matakore. Ai, kwani kuna shida gani? As long as tu anapigwa kitu vizuri. Shida yenu ni nini? Shida sio uzee, shida ni wewe mzee kuolewa na mtoto wako. Ai. Haya, mwingine anasema na umezeeka si jokes, lakini shida ni kunyonyesha mjukuu wako sipoto. Hey, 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 hey. Esther, let me advise you. Kuna haja uongee mingi cause upande yako uko sawa. Ah, lazima aongee. Huyu lazima aongee. She's a, tumuite aje? She's a celebrity. Lazima ata keep, she will keep you talking usiku na mchana, okay? That's why she's responding to it. Mm? Ai, nakwambia mimi kama ni mimi yeye, hata ningekuwa nawafanyia masarakasi mingi. Yani ningekuwa namchukua Guardian Angel, na mkiss, na mchum, na mweka ulimi ndani, mkiwa hapo muone. Kwani mtafanya nini? Sasa wenyewe ni maneno tu. Maneno itampeleka wapi?
Hakuna mahali maneno itampeleka. Aha. Kuna mwingine anasema 55 years from 20 years. Hey, si ni vizuri. Aha. Mwingine anasema nyota ya mtoto yetu itazimwa na huyu. Ingekuwa imezimwa tena. Ingekuwa imezimwa kitambo. Guardian Angel hata kutoka wapatane na Esther. Yaani ndio sasa alihit sana. Si mbaya kuzeeka but kuoa mtoto ndio mbaya. Hey, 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 hey. Watu si mko na maneno. Mwingine anasema when I was 25 I used to call 40 years people old. Now I'm 50. Again grateful. Watu wangu acheni niwaambie, kuzeeka ni vizuri. Ubaya ni uzeeke kama huna kitu, my friend. Unaona huyu sasa hajui kuzeeka ni nini? Nyinyi mnacheza. Huyu ile miaka yenye ako nao hajui kuzeeka. Si mnaona ako na kijana, hajui kuzeeka. Nyinyi ndio mnasikia ati kuzeeka. Ngoja saa hizi mtu mwenye ana kitu msikia ni mzee. Huyo sasa ndio anakubali uzee. Huyo hawezi kubali uzee. Sasa nyinyi mnasema nini? Mtu mwenye ako na mali, mtu mwenye anatoka na gari lake, mtu mwenye anaingia kwa shamba lake, anatoka na maziwa, anaenda anakamua ng'ombe, eh? Mtu mwenye ako kwake ako settled, eh? Watu wenye wamekaa huko Nairobi ndio wanakodisha manyumba, hao ndio wazee wenye wamefikisha 50. Au sasa ukisema mtu ni mzee hata yeye anakubali. Huyo hata hawezi kubali. Nyinyi mnasema nini? Mnasema nini? Aha, mwingine anasema shida sio kuzeeka, shida ni kuoa mjukuu wako. Mwingine anasema sasa unatakanga kuambiwa we nini? Mwingine unasema unaambia mama mwenzako mtoto we mchawi. Ati unaibia mama mtoto we mchawi. Mwingine anasema kila mtu azeeke. Aha. Mwingine anasema na macho imeingia ndani. Je, mwingine anasema shida yako una wajibu. Aha. Mwingine anasema ni yako hayo. Mwingine anasema kuibia mtu amezeeka si matusi. Hata si matusi. Hiyo by the way, hiyo it's a blessing. Yeah? But 54 years bado hujazeeka. Hawa wasichana wa 20s wanafikiria hawatafika hapo. What about ladies wa hata sasa hiyo sio shida. Shida ni uzeeke na una kitu, my friend. Miaka yako ifike hapo ya Esther imefika na una kitu. Hapo ndio utajua wewe uzee ni nini. Huyu saizi hajui uzee, my friend. Amuonangi venye anakaa very young. She's very beautiful and very young. Bado unatoboa ukiwa 50 utapasuka. Uzee ni mbaya, hakuna mtu anatakanga kuambiwa ni mzee. Mwingine anasema usitishiwe kwani uzee ni death penalty. Aha. Hata wengine watakufa tu mbele yake na watakufa na mashida mingi sana. Uko sawa mama, we si mzee mama, shinda ni vile ulichukua kijana mdogo. Acha tuone mwenye anasema mamake Adriani anasema, acha tumuone huyu. Anasema ati alichukua mzee mdogo. Acha tuone maisha yake. Hey, acha tuone mtu mwenye ako kwa bed sita na anaongea hivi. Mtu mwenye hata kiti haitoshei kwa nyumba anaongea hiyo maneno, mshenzi. Mtu mwenye hata anakaa sijui, hebu tumuone huyu sasa. Acha nitoe hiyo, sitaki mawimbo hapa. Huyo ndio anamwambia Esther ni mzee.
Ukiwahi dhani ati unanitusi ati nimezeeka.
Huyo ndio anamwambia Esther ni mzee. Acheni sasa tuone enyewe uzee si matusi. Achana nao, in fact they have nothing to offer. Siku watalala. Sure. Hatukutusi, umezeeka tu. Ndio umezeeka tu. Mbona uliwaambia age sijui. Si hata hakuna shida. She's very beautiful. Very true, fine girl. Ehe, huyo anasema ni fine girl. Wabie mami wasikie. Huyu mrembo ndio mnaita mzee. Imagine, huyu ndio mnaita mzee. I love the way men are always positive. Wanawake ndio wanajibu ujinga. Usijali mama, kuna wenye wako hata na 30, 20, 40 but wanakaa na hawana kitu. Maskini hohehahe na wako tu kwa mtandao kila siku. Kitu yenye wako nayo ni kasimu ka 10,000 na kukaa chini hapo wakitusi watu wengine. Na simu ni ya jirani na wifi ni ya jirani. Washenzi hao.